Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Kiongozi wa dini unakuwa mnafiki mnafiki, sijui usale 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 nini? Hiyo ilizi yenyewe iko wapi?
Swale, hata ungelikuwepo wewe hapa na hivi upo unasema wewe ndiye unayependa mambo ya kishirikina na shirki hata kusaidia Saleh, unataka kuacha shirki.
Nakwambia hivi kaka, hawa ndio wanga. Ilizi ipo wapi?
Subhanallah. Saleh, maneno gani?
Ilizi yenyewe ipo wapi?
Saleh, maneno gani unayoongea kuwaita Imamu Mwanga?
Huyu imamu mwanga kama sio imamu huyu Isa, huyu yule Bilali yule. Wanga wakubwa waona waamini hawa.
Saleh, kama uliweza kumchukua kaka yako kumpeleka makaburini kumwogesha madawa hivi kwa utashindwa kuleta herizi humu ndani?
Huyo ni kaka yangu. Nakwambia hivi imamu, huyo mimi, yaani kwanza hata kuita imamu yani mimi naona hadi aibu. Mwanga mkubwa. Huyu kakaangu mimi tena nimefanya hiyo kwa sababu ya uchawi wenu. Si bora hata mimi msikitini leo kesho wewe unasalisha kiongozi wa dini afu unakuwa mwanga. Sasa huu ugonjwa kaupata wapi kama sio huko msikitini kwenu?
Saleh, nyamaza.
Sorry, sasa huko ni kutukosea adabu.
Kwa hiyo mimi kuniambia mshirikina au mwanga mnikosei adabu. Ila mimi nikiwaambia nyinyi
Hivi Saleh, unapima maneno yako unayosema au unajiongelea tu kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa pumzi ya kuongea na mdomo wa kusema?
kaka, nakwambia hivi, mimi mdogo wako na umenilea wakati niko mdogo kama babangu. Mimi naongea hivi nina uchungu. Huyu mwanga, Bilali mwanga, huyu naye huyu kimbelembele kama mfuko wa shati sio ajifanya bodyguard wa imamu, mwanga mkubwa tu vile vile.
Imamu, nisamehe. Nisamehe Imamu.
Kwa Rashid, sisi ni wanga.
Saleh.
Wanga tu.
Saleh,
Na afu watu tumeamua kunyamaza, mnajifanya kutupanda panda kichwani, mara sio ni nini huyu sale huyu sale. Wakati nyinyi ndo wanga wakubwa mnajifanya mnatagombanisha mimi na kakaangu hapa, nionekane mimi ndo mwanga wakati nyinyi ndo mmemroga. Watu tunahangaika huko kwenda makaburini, usifanye kwa ajili yenu uchawi wenu bwana.
Rashid,
Naam Imamu.
nimeshinda.
Hapana Imamu, tafadhali. Imamu. Imamu.
Acha waende wanga hawa, washirikina wakubwa wanafu.
Isa.
Tena nyinyi ndo mtachomwa moto nyinyi kwenye tabaka la chini kabisa. Bora hata sisi tujue moja tu, ndugu yangu mlevi hapa.
Saleh, nyamaza kwanza. Wewe unajiongelea tu, unaelewa unachokiongea? Ihsani na wema naofanya Imamu kwangu mimi wewe unaujua?
Kaka, hiyo ni kujificha.
Shika adabu yako.
Lakini baba, inawezekana ikawa kweli ulijua.
Pumbavu na nyamaza.
Sio inawezekana kweli.
Lakini nawe kidume, imamu unamwambia vile.
Sasa kama mshirikina, Yesu ndo mshirikina mkuu, Yesu ndo kamlogo, sasa ugonjwa kautoa wapi huyu?
We kidume,
Kautoa wapi ugonjwa huu kama sio msikitini?
mimi yule mwenzio yule kama kitambaa changu au kama kitambaa cha deki yule mimi namweza. Lakini imamu,
Wewe si mnafiki, unashindwa kuambia watu ukweli, unanyamaza nyamaza. Na achana tu.
imamu mtu mkubwa.
Uchawi unaoona wewe Saleh si hivyo. Unaghilibiwa na waganga Saleh, ndugu yangu. Wale wanakaa na mimi kwa ihsani na wema wote, wananisaidia shida zangu zote. Lakini wewe unaojua kuyafanya ni kunichukua kunipeleka makaburini. Unachojua ukifanya ni kuchukua wanawake ukawatia ndani. Unachojua ukifanya wewe ni kuja ukaniwekea mailizi sijui madude gani. Unachojua ukifanya wewe ni kutafuta madawa ya kila aina ya kishenzi na ya kipumbavu ukayatia ndani ya nyumba yangu.
Yaani mimi nafanya kwa uchungu, naumia kwa ajili ya kukutibia wewe kakangu, unaona tena haina maana. Unaona mimi kazi bure. Wale wamekuroga, alafu wanakupiga counter attack, wanazunguka kwa mbele wanajifanya wewe ndio unaona maana.
Saleh, tiba ya shirki siitaki. Toka humu ndani, toka.
Hata sawa, hata kama uitaki, lakini ndo nakwambia wale ndo wamekuroga.
Toka.
Pumbavu wewe.
Sawa, natoka, lakini ndio hivyo, huo ndio ukweli.
Na wewe si unamsupport?
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi?
Sawa, niambie.
Sawa.
Ndugu yangu, bado una hasira na mimi?
Hasira za nini?
Nataka nimeshika ndugu yangu. Bado uko busy na simu yako nichangamkie kama zamani.
Wewe unajistukia tu mwenyewe. Lakini mimi kuna mtu nilikuwa namjibu SMS hapa.
Ndugu yangu, acha naye. Mimi nimekuja ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu. Na sina sehemu yoyote kupata ushauri zaidi yako. Nimekuja hapa ndugu yangu na jambo linaniumiza kichwa.
Jambo gani? Naona maneno mengi unasema tu, lakini kuongea uongee. Una shida gani? Sema shida yako.
Unajua Mama Jamila akili ana? Amemwita Rashidi nyumbani kwangu pasipo mimi kunishauri. Tena mazaidi watu wote wanajua isipokuwa Rashid peke yake ndo ajui hili jambo.
Sasa wewe, Bwana Rashid ndio mwenye mke wake. Unataka asijue. Hata akijua kuna nini kwani? Au kuna ubaya gani? Kwani sinakuwa anatimiza tu idadi ya watu wanaotaka kujua.
Wewe jamaa wangu uko sawa kweli? Yaani mimi nakuja leo kwa makusudi unipe ushauri. Huo ndio ushauri ambao unanipatia?
Sasa unataka mimi nikupe ushauri gani ndugu yangu zaidi ya huo?
Yaani unaonekana kabisa unanikataa. Poa. Mimi acha niende. Sema na ushauri. Kule kushakuwa kwa moto ndugu yangu. Kushakuwa kwa moto. Kwenye kitanda cha Rashidi imekutwa ilizi. Wewe ndugu yangu kuwa makini, usije ukagombanisha ukoo wa watu. Sawa.
Hayo yanakuhusu nini wewe? Masuala ya lizi ya kwa Rashidi yanakuhusu nini? Wewe kama kweli unajiona una huruma sana, surudishe mke wa watu. Wewe vipi? Unajiona una huruma sana. Rudisha mke wa watu. Wewe unajiona una huruma. Una huruma huruma. Rudishe mke wa mwenzio sasa. Wewe sasa una huruma sana. Wewe vipi? Alafu wewe ndo adui mkubwa namba moja wewe. Unagombanisha familia, mimi nagombanisha familia. Puuzi kabisa.
Imam,
Naam.
mimi bwana, kusema kweli nafsi yangu bwana inasita sana kumwacha Sheikh Rashid na wale watu wawili wale. Kiukweli nafsi yangu bwana inakosa amani kabisa. Sisi tunalifanya hili jambo.
Sheikh Isa, unadhani tutafanya nini ndugu yangu? Unadhani sisi tufanyeje kwa ile hali ya matusi tunaotukanwa, dharau tunaonyeshwa, udhalili tunaofanyiwa, kama vile labda sisi tunapata kitu cha kidunia. Sisi ni hali yetu ya upendo tu tuliokuwa nayo kwa ndugu yetu Muislamu. Mimi tangu Rashid ameanza kuumwa, nimekuwa naye bega kwa bega, bega kwa bega, wewe unaona, kwa hali na mali, kadiri ya uwezo wangu, na nimeyavumilia matusi na maneno mengi ya wale watoto, ila hili lilitokea leo, hapana.
Sasa unataka kuniambia Sheikh, unataka tuwaachie?
Wajua Sheikh Isa, mimi ni binadamu na wakati mwingine roho inakuwa inashindwa kuvumilia. Hatuwezi kuachia, tutakuwa tunakwenda kumtembelea, ila ni vyema tukawaacha kwanza na wao wakaona ugumu wa hili jambo. Naam, wakaona ugumu wa hili jambo, wallahi wakaona ugumu wa hili jambo, labda watakuwa na nidhamu na adabu. Sasa
Hapana bwana. Waachie wale madhalili wale. Sheikh Rashid sisi tupo naye. Hatuwezi kuwaachia wale bwana.
wallahi sio kama sikuelewi, na kuelewa sana, lakini kwa matusi yale ambayo wametukana wale vijana na dharau ambayo sisi wanatuonyesha wale watoto wadogo wale, heshima tunaheshimiana sisi na baba yao ama na shemeji yao, na shemeji yake yule mmoja, ni heshima kubwa sana, lakini utovu wa nidhamu ambao wao wanauonesha kwetu hatuwezi kuuacha. Si jambo la siku sio tu watu zoezoee kiasi kile tu.
Halafu wafanye watuambie neno wanalolitaka. Hapana.
Kweli.
Lazima nidhamu ifuate mkondo wake. Wale hawana heshima. Tuwaache kwanza waone ugumu wa kukaa na ule mgonjwa, labda wanaweza wakajifunza kitu.
Sawa, mimi nimekuelewa imamu.
Umeelewa eh?
Nimekuelewa vizuri tu, lakini bado nafsi yangu ni nzito kwa jinsi maisha tunayoishi na Sheikh Rashid.
Wallahi nakuelewa sana.
Ndio.
Sheikh, liache kwanza ile jambo.
Sawa.
Liache. Liache.
Naam.
Okay, acha mimi nikajiandae na swala.
Ndio.
Maana muda wale asha umefika.
Sawa.
Wewe okay.
Mimi na uwezo wangu nao. Na uwezo wangu.
Basi inshallah.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya, shukrani.
Naomba muchukue simu hapo chini ya mto wangu, mumpigie imamu, mumuite imamu.
Sasa imamu wa kazi gani tena kaka? Kwa nini huna imani na sisi? Ina maana wewe unamwamini imamu kuliko sisi ndugu zako hapa?
Nyote nawaamini, lakini nataka imamu awepo hapa.
Mzee baba, tambua mimi ni mwanao wa kunizaa mwenyewe na huyu ni ndugu yako wa damu. Sasa kwa nini hutaki kutuamini?
Bwana hapa apigiwi imamu wala apigiwi simu nani hapa? Sisi ndo ndugu zako na ndo tutakuhudumia, hatuwezi kuruhusu mtu mwingine hapa.
Mwafukuza watu ambao walikuwa wananihudumia usiku na mchana, na hapa ninayemhitaji kuja ni imamu tu. Kama si hivyo, huo uji wenu huo ondokeni nao, sitaki.
Bwana sikiza, wewe usituchanganye hapa, sawa? Kama hutaki kula utajijua mwenyewe.
Sawa.
Hapa hatoki mtu, sio wewe wala sisi. Hapa sisi ndo tutakuhudumia na sio mtu mwingine. Sisi ndo ndugu zako, sisi ndo familia yako. Sawa bwana? Maswala si nini, kama unataka toka nenda mwenyewe hapa, hamna mtu akukubeba. Anza kuchanganyana sasa hizi hapa.
Kama hivyo, na mimi uji wenu siutaki, sitaki. Tokeni, sitaki chochote humu ndani.
Ya mambo.
Tokeni, nendeni.
Yapendage ya mambo.
Mzee baba, acha hasira. Chakula hichi nimekuandalia kwa ajili yako. Ebu kula ili upate nguvu kwanza.
Wale ambao walikuwa wananihudumia vizuri hapa, mnaona kama wanafaidi. Sitaki chochote, na nyinyi tokeni. Sitaki maiti yangu ikifa humu ndani, mtakuja kuliwa na wadudu basi, au watatokea waumini watanizika. Sitaki, sitaki, sitaki.
Mzee baba, kunywa basi japo kijiko kimoja ili upate nguvu. Maradhi haya yatazidi kwa njaa.
Acheni nife, sitaki chochote. Toka nawe.
Alafu unaonekana umeshiba tu. Ungekuwa na njaa wewe ungekula. Sasa nakupa taarifa, ikiwa tu unajisikia njaa utaniita, lakini kwa kuwa umeshiba utajifanya hutaki. Ukiwa na njaa chakula kipo hichi.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia.
Hakika Mola upamoja na wanaosubiri kwa yako kauli.
Nami ipo haja kufuata hii yako habari, naachana na ufedhuli, malipo ya kusubiri umeyasema Latifu, kwa aya kuzikariri za Qur'ani tukufu. Subiri.
Saleh ndugu yangu, nyie mko hapa hamna msaada wote mnaonipa, halafu mnafukuza watu, mnang'ang'ania tu kukaa hapa. Ona sasa tayari ishakuwa asubuhi, hamna chochote mlichokifanya. Sijasafishwa mimi, sijanyeshwa dawa mimi. Mbaya zaidi, alfajiri imepita, nimewaita sana, hata kuswali sijaswali. Maisha gani haya mnayoniishi?
Kwani saa ngapi sasa hivi?
Hilo nalo linakoroma tu mpaka sasa hivi. Mwamshe na wewe mwenzako basi.
Jua. Amka saa 1 hii mzee hajafanywa chochote ujue. Wewe umelala tu na koloma koloma, mzee hajafanywa chochote, hajasafishwa, hajachuliwa ujue saa hizi.
Kumbe saa 1 tayari. Lakini hata hivyo hatujachelewa sana. Acha na kuandalia fasta fasta mzee baba eh.
Muda umeenda tena sana mwanangu Juma.
Sema kwa sababu ya uchovu wa jana.
Na naomba kitu kimoja. Naomba mkamwite imamu.
Mambo nini tena kaka, lakini jamani sasa si bahati mbaya tumechelewa kuamka.
Sawa, bahati mbaya, lakini imamu nahitaji kuwa naye hapa.
Sasa imamu aje kusomea dua hapo.
Mimi naelewa akishafika najua nini nitaongea naye. Nyie mmeshindwa kunihudumia Saleh ndugu yangu. Kwa hiyo naomba mkamwite imamu. Hamwezi kumwita imamu, basi nichukueni nipelekeni kwa imamu.
Imamu mwenyewe tangu aje hapa, hamna hata siku moja mbona anakusomea dua hapa na kupiga maluki ya sio manini, sijaona hata siku moja.
Inashindikana kupelekwa kwa imamu, nipelekeni hata msikitini.
Twende jikoni kama nani, twende.
Ya Rabbi, mitihani hii mpaka lini? Nipo kwenye nyumba yangu mwenyewe, lakini nimekaa kama mfungwa. Mimi na ndege anayekamatwa na kuwekwa kwenye tundu tuna tofauti gani Rabbi? Wakati mwingine kheri ya huyo ndege huwa anapewa malisho yake kwa wakati. Mimi ndugu yangu na mwanangu ananipa madhila na mateso tu. Rabbi, nifanyie wepesi ya maradhi yaniondoke mimi.
Ujue kumhudumia mgonjwa ni kipaji kikubwa sana, sio jambo dogo. Jana nilikuwa nakuangalia tu imamu palipokuwa unawazungumzia wasifike hapa, unazungumzia maneno machafu, nilikuwa nakuangalia tu.
Hivyo una akili? Yule ni baba yako, wewe ndio unatakiwa umhudumie. Wewe unataka watu wengine watu baki ndio waje wamhudumie hapa?
Mdogo, na wewe tambua yule ni kaka yako. Kinachotakikana hapa mimi na wewe kushirikiana ili katika kumhudumia.
Hilo ndio loliacha. Sema tushirikiane kumhudumia. Sio wewe useme kwamba eti mimi kakaangu na wewe ndio unatakiwa umhudumie yule. Babangu huyo shamhudumia, wewe ndio baba yako sasa. Wewe unataka kuwaleta watu waje hapa wamroge, wewe unamwamini yule imamu yule? Si ndio wanga wakubwa wale? Waje hapa kama ile ilizi zikaita nani kama sio imamu sio nani yule. Alafu nakuja kwa ndo waje wamhudumie mzee hapa.
Hili zile aliyoleta hakuna mtu mwingine isipokuwa yule Bilali yule. Yule ndio mwanga mchawi kigwagula.
Wote wanga. Awe sio nani, sio imamu, sio nani, awe Isa, wote hao wanga hao. Kwa kuwaruhusu watu kuja hapa. Hii dunia ishaharibika hii. Sema uruhusu watu baki hapa, bora tumhudumie tu mzee hapa.
Kweli utajulikana tu.
Sasa sikia. Mimi nitafuatilia ile dawa ya mwisho ile kuhusu mzee.
Tamlazimisha mganga atuambie ile ilizi kaleta nani? Si wajifanya mashehe wale. Wajifanya huruma sana. Yupo mmoja wao ndo ameleta ilizi.
Basi ba mdogo wewe fuatilia. Lakini ninachokwambia hakuna mtu mwingine aliyofanya mambo yale, ni Bilali.
Sawa, awe Bilali awe nani, tutaenda kwa mganga atatuambia nani kaleta ilizi. Kwani shida iko wapi? Sasa bwana, malizia hapo, uji umeshaiva huo. Uende ukamlishe mzee hapo, mimi nataka nitoke. Sawa? Tarudi baadaye.
Basi haya, wewe nenda, lakini ukirudi tu na mimi nataka nitoke, kuna jamaa fulani hivi nataka nikaonane naye kidogo.
Jamaa gani tena? Jamaa gani? Wewe ambaye acha mambo yako bwana. Sawa? Sio ndio kwenda kufanya mambo ya upumbavu wako uende kulewa. Tuna jukumu zito la kumhudumia baba yako. Sawa? Hamna kutoka bwana.
Sawa, mimi wala sitoki.
Uji umeshaiva ipua basi huo. Afu usisahau kubandika maji ya moto, sawa?
Haya.
Haya bwana, ubaki bwana.
Sawa.
Leo unakuja na ukuta umeshaondoka. Malizia kukufuta hapa. Lakini Juma atakuja kukunywesha uji na atakuchua, sawa? Ila mimi kuna sehemu natoka naenda, kuna sehemu muhimu sana mara moja mimi niende.
Sawa. Sehemu gani muhimu ndugu yangu unayoenda? Mimi nimesikia mazungumzo yenu yote. Bado tunataka kurudi kwa yule mshirikina. Hayo mambo bado tukuyaacha mniache.
Ni kwa ajili yako kaka. Kaka mimi nafanya yote, wewe unaona mimi mshirikina, unaona sijui mchawi, sijui nini. Mimi nafanya kwa ajili yako. Lakini hao unaowafanya wewe unawapenda hao ndo washirikina wakubwa hao.
Saleh, tiba hizo sitaki, kanitieni imamu tu.
Mimi uliniona nafanya ushirikina wakati wewe hauumwe.
Kamwitieni imamu.
Na Fahad
Naam.
utamnywesha nani mzee mara moja alafu na utamchua mimi na natoka kuna sehemu mara moja naenda.
Baba ishakuwa tayari. Alafu ujua kidogo.
Wewe naacha mambo yenu bwana, mnyweshe mara moja.
Huyu mtamu yule nimeuonja huko. Yaani kila kitu kimo mzee baba huyu.
Sitaki uji.
Kunywa baba mtamu.
Sitaki uji.
Utaki.
Sitaki. Sitaki uji wako.
Unajua nimeenda dukani kununua unga kwa ajili yako.
Sawa.
Na nimenunua mkaa kwa ajili yako baba.
Hivi kama mna huduma nzuri na mimi, bado unaweza ile sufuria ulopikia uji ndio kuja nayo kanipa nini?
Baba, yaani huu nimeamua nikisema nitie kwenye kibakuli utakuwa ni mdogo. Nikuletea vile vile uone ni mapenzi, mahaba, jinsi gani ni baba yalikuwa kwako yani. Lakini ukitia kwenye kibakuli ungekuwa kidogo ningekutilia.
Sawa, mimi sitaki uji. Nimalize.
Kunywa hapo unapata na ukoko wa uji. Kunywa kidogo. Kidogo.
Sitaki. Sitaki.
Basi ngoja nikutafutie ni mafuta ni kuchuachua. Mfano kidogo uji utaki. Na weka hapa hapa mimi. Weka hapa. Kwenye chukua mafuta. Pige.
Mganga.
Karibu Peter. Karibu.
Ah, asante bwana. Ah, vipi hali bwana?
Salama tu, sijui wewe bwana.
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mungu bwana.
Sema, anaendeleaje mgonjwa?
Ah, mgonjwa bwana si haba, hali yake kati na kati, lakini naona yuko vizuri.
Maendeleo sio mabaya.
Sio mabaya.
Basi hamna shida eh? Haya, lete jipya.
Ah, jipya bwana hapa nimeshampata mwanamke.
Ndio.
Sasa nimekuja kufuata ile dawa ulioniambia nikimpata nije nichukue.
Basi hamna shida. Ngoja nikuangalie hapa. Nafikiri itakuwa
Ah, maana ilikuwa mbindi naye kumpata, lakini alhamdulillah Mungu amejalia nimempata bwana.
haya majambo bwana ndio yalivyo, lazima uyatekeleze ili mambo yaende sawa. Yaani haiwezi.
Wale wamehangaika na hospitali yao na amewashinda. Ingekuwa muda mrefu angekuwa shapona huyo.
Haya mambo bwana sio ya hospitali bwana.
Tunawaambia jamani, ametupiwa mdudu unaangania hospitali dini, hospitali dini. Namna lolote lilowasaidia.
Hii dawa nakupa isizidi kesho, iwe tendo limeshafanyika. Anapaka yule mwanamke sehemu ya maumbile yake, akishamaliza kupaka ataenda kufanya tendo na yule mgonjwa, yaani kama dakika 5 hivi awe tayari ameshafanya tendo, mambo yanakuwa vizuri.
Basi sawa mganga, haina shida. Hiyo haiwezi kuzidi kesho. Sawa. Kwa hiyo hamna masharti mengine zaidi ya hiyo tu.
Ai, haina masharti mengine zaidi, ni hivyo tu, tekeleza hivyo, isizidi.
Haiwezi kuzidi mganga, wala haina shida.
Umeona eh? Isizidi. Na baada ya kupaka ndani ya dakika 5 akae, alafu akashiriki na tendo, amepona kabisa, wala haina shida hiyo. Tumemaliza hiyo kazi.
Basi sawa mganga, nashukuru sana bwana.
Haya. Haya bwana.
Kuja kupe kidogo. Ah, naona leo kidogo mtihani leo.
Shari, kama utaunganisha na ile.
Nafikiri nikirudi. Ah, basi sawa.
Haina shida kwa sababu jambo si linaendelea.
Haya.
Basi sawa bwana.
Haya, shukrani.
Karibu tena.
Haya. Haya mganga bwana, haina shida.
Haya haya.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu.